Ya, karibu sana katika sehemu ya 15 na ya mwisho ya msimu wa pili wa simulizi yetu iitwayo Magic War. Na kwa kweli mpaka hapa sijui kama tutakuwa na msimu wa tatu, lakini simulizi yenyewe itatuambia itakapokuwa tumefika mwishoni kabisa. Tutajua kama itatosha kuishia hapo au tuendelee nayo mpaka tujue mambo mengine kama itatokea bado hatujayajua. Cha kufanya kisha kwamba unaungana nami katika sehemu hapa ya 15 kuweza kujua mengi ambayo bado hatuyajua, ya kwamba nini ilikuwa hatma ya ule ugonjwa wa mazombi uliokuwa umetinga nchini Tanzania. Lakini kama nakumbuka sehemu ya 14 tulishia pale ambapo msafara ulikuwa unaendelea na safari ilikuwa ni kuelekea katika mkoa wa Katavi kuenda kukutana na Dr. Kigoye ili wakutane na Dr. Chunga ili kuweza kutafuta utatuzi wa lile tatizo ambao wao walikuwa wanajua chanzo kilianzia wapi. Mwisho kabisa tulikuwa tumepiga kambi katika mji mmoja tukitafuta mafuta na vitu ambavyo vingeweza kutusaidia katika safari ile, na ndipo tulipotulia mara hapo, huku tukijaribu kucheki namna ya kuweza kupata hivyo vitu. Nini kilitokea mara pale? Basi ungana nami katika sehemu ya 15 nitakujuza mengi. Lakini kumbuka kwamba mtunzi wa simulizi ni Amani Kigoye na msimuliaji wako nikiwa ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na mwisho wa simulizi hii basi jua kwamba ni mwanzo wa simulizi nyingine inayoitwa Mwalimu Naye Anataka, ikiwa imeandikwa na Edgar Mbogo. Najua unafahamu utata wa huyu jamaa. Lakini usikose tu ni ndani ya SmixApp, lakini pia kupitia YouTube channel Simulizi Mix utaendelea kukutana nasi mara huko. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 15. Kweli tunaweza kupata tunachokihitaji hapa? Velo aliuliza huku akiwa anashika dumu moja lililokuwa karibu yake na kulitikisa. Ndio, inabidi tutafute kweli kweli yani. Nilizungumza huku nikiwa nasimama mbele ya mashine za kujazia mafuta kwenye gari. Yapo? Velo aliuliza huku akiwa ananisogelea. Ndio, nataka kutazama kama yapo. Ngoja kwanza, inatubidi tukague kwanza ili eneo zima, tunaweza tukapata vitu vingine vitakavyotusaidia. Velo aliongea akiwa anatazama upande kwenye ofisi za ile shere na sehemu ya supermarket. Tugawane wawili wawili. Niliongea huku nikiwa namtazama Velo. What? Ilimbidi Velo aniulize kwa mshangao. Ndio, wawili wawili. Sasa mimi nitakuwa na nani? Wewe na Angel, mimi nitakuwa na Clara. Hauko serious jamaa yangu. Yaani mimi mnanihesabia Angel ni mtu? Sasa ni nani huyo? Hebu acha dharau bwana. Nilimjibu huku nikiwa nacheka na kumchukua Clara ili kusudi twende upande wa pili na kumwacha Velo aingie ndani ya ile supermarket. Sikuwahi kufikiria kama nalo nzuri kiasi hiki. Najutia kwa nini nilichelewa kuipata hii nafasi. Clara alizungumza tukiwa tunapiga hatua kwenda nyuma ya ile shere. Ndivyo maisha yalivyo. Yule mnayemdhania mwema na msaada kwako kwa nje, kumbe kwa ndani sio hivyo mnavyofikiria. Kuna wengi sana tuliwapa thamani ambayo hawakustahili kupewa kabisa. Ni kweli unachokisema, na inabidi uwe makini sana na hili, kumtambua mtu wa kweli na mtu ambaye sio wa kweli. Lakini ukiwa makini ni kazi rahisi sana kutambua yupi ni wa kweli na yupi siye. Lakini inahitaji kutuliza akili kweli kweli. Kisha nikasimama na kumtazama dada yangu. Basi hakika si tulikuwa vipofu na wakosa akili, na naweza kusema kwamba tulikuwa machizi kabisa. Hapana, usiseme hivyo. Nadhani ndivyo inavyotakiwa kusema na sio maana nyingine. Hebu subiri kwanza. Nilimtuliza dada Clara na kusonga mbele. Nilinyara taratibu kisha nikachungulia na kukutana na mazombi kama watatu wakishambulia mnyama waliokuwa wamemkamata eneo lile. Nilimgeukia Clara na kumwambia asogee nilipo taratibu na andae silaha yake. Chungulia hapo mbele. Taratibu naye akachungulia na kuwaona wale mazombi kisha akarudi huku akiwa na hema na kuonesha kuwaogopa sana baada ya kuwaona wale mazombi. Sasa tunafanyaje? Unatakiwa kuwaua. Siwezi. Usijali, utaweza tu. Na ndio mara pa kujifunzia hapa. Huku nikimtazama kwa umakini. Niliamua kumuita eneo ambalo ataweza kuwaona kiurahisi na kuwalenga. Alikuja na kumpa maelekezo ili makusudi aweze kuwalenga vizuri, na akaanza kuwatandika risasi, lakini alipiga risasi tatu bila kuwaua, na alikuwa akipiga anafumba macho na kuwapiga miguuni ama kupiga chini. Unatakiwa usifumbe macho wakati unafyatua risasi. Halafu unatakiwa uwapige vichwani na sio sehemu nyingine. Nilimueleza huku nikikaa nyuma yake na kumsaidia kushika ile bastora na kumtaka afyatue risasi. Akafyatua na ikaenda moja kwa moja kichwani mwa zombi mmoja na akaenda chini. Kile kitendo kilimfurahisha sana Daktari na nikamwelekezea kwa mwingine aliyekuwa anajiburuza chini na akamtandika kichwani pia akafa. Haya sasa endelea kucheza nao kwa kila atakayekuja, huku nikimwachia na kuanza kukokea kwangu. Nyie mnafanya nini huko? Velo alituliza akiwa anachungulia kwenye dirisha la supermarket. Vipi kwani? Nilimuuliza.
Mnawashtua wanyama, mwisho wa jazeni tushinde kuondoka na vitu tunavyovitaka. Sawa mama, ngoja tuwamalizie kwanza. Haya, endeleeni sasa. Baada ya masaa kama 5 kupita, ilionekana ile gari iliyokuwa ikiendeshwa na Po ikifunga breki mbele ya ile sheri tuliyokuwa mimi, Clara na Vero. Inabidi tuangalie mafuta hapa ili tupate kuongeza kwenye gari. Akiwa anashuka kwenye gari. Kwani tunaenda wapi? Hata mimi sijui, lakini akili yangu inaniambia kwamba niendelee kwenda huku tunaweza kukutana na wenzetu. Po alijibu huku akiwa anasogelea kwenye ile supermarket na kukutana na vitu vikiwa vimemwagika mlangoni. Alivitazama vile vitu kisha akaachana navyo na kuingia ndani. Alikusanya mambo aliyokuwa anahitaji kisha akatoka na kwenda kuviweka siti ya nyuma huku akirejea kwenye madumu ya mafuta. Aligusa kila dumu lakini hakuyakuta na mafuta, lakini dumu la mwisho alivyoligusa alikuta lina mafuta. Na ikumbukwe ya kuwa yale madumu aliyashika Vero na hakutaka kushika yote, alishika moja na kujua kwamba yote hayana akayaacha. Hapo tunafundishwa kwamba riziki ya mtu huwaga hawezi kuchukua mtu mwingine. Aliyeandikiwa ile dumu la mafuta atakuja kulichukua Po. Kwa hiyo hata Vero angefanya nini asingeweza kuyabeba mpaka maandiko yatimie. Kama sio riziki yako huwezi kuichukua, hata kama utaipola basi jua umeipola, ili mradi tu maandiko yatimie, na mwisho wa siku hiyo hiyo riziki uliyoipola itamfikia mlengwa kwa njia nyingine kabisa. Jifunze hilo na uwe mtu wa kumwamini Mungu kila siku hata kama utakosa. Ndio raha ya Simulizi Mix na waandishi wake, yani unapewa burudani huku unapewa elimu ndani yake na unapewa maneno ya Mungu pia. Ama kwa wale Waislamu wenzangu tunakuambia kwamba tunakupa dawa. Basi Po aliburuza lile dumu hadi karibu yao, kisha akatafuta kitu kama kopo na akalikata na kumwomba Kase amsaidie kumiminia mafuta ndani ya gari. Walifanikiwa na mengine akabaki, wakalifunga lile dumu vizuri, kisha wakaliweka kwenye buti na kurudi ndani ya gari. Unaweza ukala mikate iko hapo nyuma, Po alimueleza Kase, na kwa vile Kase alikuwa ana njaa, basi haraka akawahi na kuchukua mikate, na kwa bahati nzuri aliona na baadhi ya juisi na kuanza kunywa taratibu huku akimtazama Po. Vipi wewe, huli? Bado njaa haijaniuma. Ukishiba wewe ni sana nimeshiba mimi. Po alizungumza akiwa anaendesha gari kuelekea Tabora. Baada ya siku mbili tukawa tumeingia ndani ya mkoa wa Katavi, na kwa bahati nzuri tulifanikiwa kuonana na Dr. Kigoe akiwa ametengeneza ngome yake kwenye kanisa kuu la Roma katikati ya mji wa Mpanda, ambalo lilikuwa likipatikana karibu kabisa na uwanja wa mpira wa miguu uliokuwa unaitwa uwanja wa Azimio, ama watu wengi wa huko walikuwa wakiuita uwanja mkubwa. Kanisa lilikuwa jirani kabisa na shule ya sekondari ya Mtakatifu Maria, na nyuma ya kanisa kulikuwa kunapatikana hospitali ya mkoa. Lakini hivi vyote nilivyovitaja vilikuwa kama magofu tu, kwa sababu yalikuwa hayakaliwi na mtu, yani yalibaki majengo kama majengo. Na Dr. Kigoe aliamua kutengeneza ngome yake pale pale kwa sababu ya ukaribu na ile hospitali ya mkoa sambamba na zahanati ya shule ya Mtakatifu Maria. Sasa yeye akawa hapati shida sana ya kufanya majaribio yake na kuchunguza dawa zake, na ikumbuka huyu mtu ndiye aliyeweza kutengeneza ama kugundua dawa iliyotibu maradhi sugu, yani ukimwi, kisukari na saratani ama kansa. Kama ulikuwa hujui habari zake ama hukuwahi kusikia, basi fanya kwenda kuitafuta simulizi inaitwa Sayari ya Guta, ama unaweza ukaita Safari ya Guta. Wapi pa kuipata? Hilo si swali. Cha kufanya ni kuingia kwenye chaneli yetu ya YouTube inayoitwa Simulizi Mix, kisha subscribe na ukiitafuta utaipata pale. Pia unaweza kuipata kwenye app inayoitwa SmixApp, unaipata Play Store, ukadownload na kuendelea kuburudika na uhondo na mwingine mwingi kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Lakini kitu cha ajabu ambacho tulikuwa tujakiona kwa Dr. Kigoe ni kwamba huyu mtu alikuwa hazeeki na wala haoneshi kama alizaliwa miaka mingi iliyopita. Na hali hiyo unaambiwa ilimtokea tangu aliporudi kutoka Guta, na sio yeye tu, hata yule mwanamama Mariamu Guta naye unaambiwa hazeeki na wala haoneshi kama anazeeka. Yani hawa watu tangu muonekano wao ule wa kurejea kutoka Guta, basi ndo huo huo waliokuwa nao mpaka sasa hivi. Na hata ukiambiwa Hussein ni mtoto wake unaweza ukakataa na usiamini, kwa maana walikuwa wakionekana kulingana. Kama huamini, nenda katafute simulizi inayoitwa Mwisho wa Dunia. Mule unaambiwa Mariamu bado anaonekana ni msichana mdogo sana licha ya kuwa na miaka iliyokuwa ni ya 2050. Shida yangu ilikuwa nusu ya kile kitabu, na ndicho ninachokitafuta kwa udi na uvumba. Dr. Kigoe alizungumza huku akiwa amekaa kwenye kiti ndani ya ukumbi wa kanisa, ambapo alifanya kama ndio sebure na sehemu ya kulia chakula. Lakini kitabu nilikupatia, baba alimueleza kwa kumkumbusha. Ni kweli ulinipatia, lakini kilikuwa ni fake, sio kile tulichokiandika sisi. Unataka kuniambia Chunda alikibadilisha? Naweza nikasema hivyo, na inaonekana kwamba kuna mtu aliachiwa na Chunda ndiye aliyekuja kuuzua ugonjwa. Dr. Kigoe aliongea huku akiwa anakunywa maji. Basi bila shaka atakuwa ni Patrick. Baba aliongea kwa sauti ya chini na kunitazama usoni. Kama atakuwa ni Patrick, basi kitabu kitakuwa kimeteketea kwenye ule mlipuko kule gerezani. Nilidakia mara baada ya kusikia kwamba Patrick atakuwa na kile kitabu. Sitaki kuamini hivyo. Baba aliamua kupingana na mimi. Inawezekana ikawa hivyo. Hussein na yeye aliniunga mkono. Kwa nini mnashindwa kufanya njia nyingine ili kusudi muweze kupata nakala ya hicho kitabu kilichokosekana? Warda aliamua kuuliza huku akiwa amesimama nyuma ya baba yake. Njia nyingine inawezekana, lakini itachukua muda mrefu kuliko hata muda ule tuliotumia kutengeneza kwenye ile sample. Kigoe alizungumza huku akiwa ananitazama mimi. Du, hilo balaa sasa. Tena ni balaa kubwa na sio la kitoto. Nilimdakia Vero baada ya yeye kuongea. Usiku wa saa 2 kamili wakiwa ndio wanataka kuingia ndani ya mkoa wa Katavi, walijikuta wakina Po wakivamiwa na wale watu wakipiga makelele na kutekwa. Walikamatwa na kubebwa huku gari lao likichukuliwa na wale watu na kuondoka nao. Asubuhi siku iliyofuata, Po na mwenzake Catherine walijikuta wamefungiwa kwenye mti uliokuwa katikati ya kambi walioweka wale watu kwa muda eneo lile la msituni. Po alionekana kuchukia sana, silaha zao zote zikiwa zimechukuliwa na wale watu, na palipozidi kupambazuka jamaa wote wakaamka na kuanza kushauriana wapi wanatakiwa kwenda. Kwanza wakaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe, na katika ubishi wao walitaka kujua kitabu cha kwanza wale madokta watatu kitakuwa kwa nani, maana wao wanayo nakala ya mwisho inayohusiana na tiba sambamba na kinga. Sasa wao walikuwa wanahitaji kujua masuala mazima ya kujua jinsi gani ya kuwatengeneza wale virus. Ubishani ulikuwa ni mzito hadi wakafika kutaka kupigana, kwa maana hata wao walionekana kabisa kutumwa na mtu ambaye alikuwa akivihitaji hivyo vitabu. Haikujulikana jamaa waliahidiwa kitu gani na endapo watavipata hivyo vitabu, lakini kwa jinsi walivyokuwa wakionekana, walionekana kuahidiwa donge nono kweli kweli. Walibishana kwa muda mrefu mpaka wakafikia uamuzi wa kwenda Mbeya, lakini wakipitia njia ya Mpanda kisha waunganishe kwenda Sumbawanga na ndipo wakatokee Mbeya. Baada ya ule ubishani wakawafungua kina Po kisha wakawatenganisha, kila mmoja akawekwa gari tofauti na mwenzake. Kathe akapelekwa kwenye gari iliyokuwa imebeba wale walembo ambao kazi yao tuliweza kuiona pale mwanzo, na Po na yeye akawekwa kwenye gari iliyokuwa imekaliwa na wale viongozi wa kile kikosi. Msafara ukaanza kwenda mjini Mpanda, na kwa kuwa hawakuwa mbali sana na hapo, basi ingewachukua kama masaa 3 hadi 4 hivi kufika mjini kabisa kwenye mji wenyewe wa Mpanda. Siku mpya na siku nyingine tena tangu watu tufike katika mkoa wa Katavi ndani ya mji wa Mpanda mjini. Huko ndani baba na Kigoe wao waliendelea kufanya utafiti jinsi gani wataweza kuandika upya ile nakala ya kile kitabu kilichopotea, na sisi huku nje tukijaribu kujadiliana ni jinsi gani tunaweza kumaliza ile tatizo kwa kushirikiana na hawa wazazi wetu wawili. Lakini wakati nikiwa nazungumza na wenzangu, nikawa naona kuna watu wanatokea na kuniita kwenye njia iliyokuwa imejaa miti mingi iliyopandwa kwenye mstari mnyoofu kwa kila upande, na katikati iliweza kutengeneza njia kama barabara. Yule mtu alikuwa ni msichana ambaye nilishawahi kukutana naye huko nyuma, lakini bado nikawa simkumbuki vizuri. Nikaamua kunyanyuka na kuanza kumfuata taratibu nikiwa na mshangaa, naye akazidi kurudi nyuma. Hatimaye nikafanikiwa kumfikia, naye akasimama huku akitabasamu na kunipa mkono. Nilimpa na mimi mkono, lakini usoni nikiwa na mshangaa kwa kuwa sikujua alikuwa ametokea wapi. Niliyatazama yale mazingira na nikajua niko kwenye mazingira ya msitu, na nilipotazama nyuma yangu niliweza kuwaona wenzangu wakiwa wamekaa kwenye ile ile meza tuliyokuwa tumeizunguka pale nje kanisani, lakini cha ajabu na wao walikuwa wako kwenye lile poli. Kazi nzuri sana umeifanya na unaelekea kuimaliza, lakini unatakiwa kuwa makini sana kwa sasa, maana vita yenyewe ya kichawi ndio inataka kuanza. Ni mwanamke aliongea kwa msisitizo. Najua huwezi kuzungumza chochote kwa sasa, bali unachotakiwa kukifanya ni kupokea amri tu basi. Mdogo wako pekee ndiye anayesubiriwa kwa sasa na ndiye atakaye kuletea iko kitabu na bilika lako, ambavyo hivyo vyote kwa pamoja Utaweza kuvitumia na kumaliza hii hali. Mdogo wangu? Ndio, mdogo wako wa damu, Paul Bernard Chunga. Lakini alishakufa. Amini ninachokueleza, mdogo wako hajafa na anakuja ulipo. Nimefanya kazi ya kumuongoza tangu mlipoachana, na mimi ndiye niliyemkumbusha kurudia ile bilika baada ya kulisahau. Huku akiwa ananyua mkono wake wa kulia na kunishika kwenye paji la uso. Pale pale nilianza kumuona Dogo Paul jinsi alivyokuwa akihangaika na Kathe kuiba lile bilika na jinsi alivyofanikiwa kutoka kwenye ile gereza. Kumbe wakati gereza linalipuka wao walikuwa kwenye ile bomba la kutolea maji taka. Niliweza kumuona akiwa anatekwa na wale jamaa waliokuwa wanapiga kelele wakiwa njiani. Sasa mbona ametekwa? Ilikuwa lazima wao jamaa wamteke ili wamfikishe hapa, kwa sababu wao watu wanakuja kukichukua hicho kitabu mlichokuwa nacho bila kujua ya kwamba wanawaletea kitabu mlichokuwa mnakihitaji. Kisha yule mwanamke alifutika mbele ya macho yangu na kuniacha nikiwa nimeshikwa na bumbuazi. Nilipokuja kufumbua macho yangu nilijikuta nimelala kwenye ile meza na wenzangu wakiwa wanaendelea na hadithi za hapa na pale, tena huku wakicheka kwa furaha. Nilijikuta na mimi nashtuka kutoka usingizini huku nikiwa nacheka na kuwatazama wenzangu waliokuwa wananishangaa mimi, na tukawa kama tunashangana sasa. Dogo Paul na Kathy wako hai. Dogo Paul na Kathy wako hai. Huku nikisimama na kuanza kufurahi na kurukaruka. Kwanza watu wote walinitazama na kuniona hamnazo, na baada ya kuwataja watu waliokuwa wanaaminika kwamba waisha kufa na mimi kuambia bado wanaishi. We Frank, Husna aliniita huku ananishangaa. Ndoto za mchana hizi nazo zina shida yake. Kim aliongea huku anatabasamu na kunitazama kwa jinsi nilivyokuwa narukaruka huku na huko. Jamani, Paul na Kathy wako hai na wanakuja hapa. Nilizungumza huku nikiwa nimerudi kwenye meza na kuwatazama wenzangu. Hivi ulikuwa ukiona ndoto gani? Velo aliniuliza huku akiwa ananicheka. Ikawabidi wote wacheke na kunitazama mimi, na pale pale nilijihisi vibaya kama mtu mjinga, kwa maana hakuna hata mmoja aliyetaka kuniunga mkono. Na kwa akili ya haraka haraka hakuna hata mmoja ambaye angeniamini nilichokuwa nakisema, kwa sababu wote tuliamini wale watu walikuwa wameshakufa kwenye ule mlipuko. Majira ya saa 1 usiku yalifika na kwa mbali tulianza kusikia kelele za watu, magari na pikipiki yakiwa yametawala mji mzima wa Mpanda. Tukaanza kuulizana ni wakina nani hao waliokuwa wanakuja huku tulipo sisi. Wanaume wote tukaingia ndani na kutoka na silaha zetu, tukijua kwamba kuna vita inataka kulipuka baada ya muda si mrefu kwenye ile eneo. Tukiwa tumekaa tayari kwa watakaoingia kwenye hilo eneo, mara zile sauti zilianza kusikika nje ya uzio wa ile kanisa, tena karibu kabisa na lile geti la kuingilia kanisani. Tukaanza kukoki silaha zetu, lakini ghafla akatoka Dr. Kigoe na kuja kutuzuia ya kwamba tusiwashambulie wale watu. Mwenyewe akaenda kuwafungulia geti na tukaanza kuona magari yakiingia na pikipiki, kelele zikizidi bure ndani. Na baada ya wote kufanikiwa kuingia ndani ya kanisa, Kigoe alifunga geti na kwenda kusalimiana nao, na ilionekana kama anajuana nao. Wale waliokuwa viongozi wao walishuka kwenye gari na kusalimiana na Kigoe, huku wakiongea kwa furaha, wakionekana kama kuna jambo wamelifanikisha. Wakati wale viongozi wa kile kikundi wakisalimiana na Kigoe, ndipo nilipoanza kuona wale wasichana waliokuwa wameshikiliwa kama mateka wakishuka kwenye gari. Niliachana nao na kutaka kugeukia pembeni, lakini ghafla nikaambiwa na kitu kwamba geuka tena. Ili nageuka nikajikuta namuona Kathy akishushwa kwenye gari huku akiwa anashangaa mazingira. Nikiwa siamini, nilianza kumsogelea Kathy kichwani nikijua fika atakuwa anajua Po alipo. Nilimsogelea kwa furaha huku nikiwa nalia. Wenzangu wote hawakujua ni kitu gani kilichokuwa kikinipeleka kwenye yale magari ya wale watu, lakini kabla sijamfikia Kathy, mara nikamwona Po naye akishushwa kwenye gari huku akiwa amefungwa mikono yake. Nilichanganyikiwa kwa furaha na kujikuta nikipiga magoti na kumkumbatia Po aliyekuwa hajui ni nani aliyekuwa anamkumbatia. Wakati nimemkumbatia Po ndipo Kathy naye aliponiona na kuja mbio kunikumbatia, na kila mmoja alikuwa akifurahi baada ya kuona tukiwa hai na salama. Alafu isitoshe sisi tulikuwa tunajua hawa watoto wamekufa kwenye ule mlipuko. Kaka, Po aliita akiwa analia. Siamini kabisa kama bado mko hai. Tulijua kwamba mmekufa. Nilizungumza huku nikiwa bado nimekumbatiana nao. Sasa si ndipo mke wa Chris alipomuona mtoto wake. Kwa nini asipige kelele kwa akiwa analiita jina la mtoto wake na kuja mbio nilipokuwa nimekumbatiana nao? Na mama pia alijikuta akija mbio baada ya kumuona Po akiwa hai. Watu wote walibaki wakishangaa kama kweli wale watoto walikuwa wako hai. Wengine walikuwa wameshika vichwa wasiamini na kubaki wameachama midomo yao.
Lakini Kim, Husna, Velo na wale wengine wote tuliokuwa tumekaa nao kwenye ile meza ile mchana walijikuta wakishangaa zaidi, kwa sababu nilishawaeleza mapema wakina Po hawajafa na wanakuja leo hii. Basi kambi nzima ikawa ni furaha na wengi waliniita mchawi kwa kuweza kufanya utabiri uliotimia. Kumbe mwenzao nilionyeshwa kwa kutumia ndoto za mchana. Sasa kitabu kikawa kimepatikana na birika ikawa imepatikana, kazi ilibaki kwangu tu kumaliza lile tatizo. Kumbe wale jamaa waliokuwa wanatembea na kupiga makelele barabarani walikuwa wametumwa na Dr. Kiwewe kutafuta kile kitabu. Lakini hapo hapo nikakumbuka ya kwamba vita ya kichawi sasa ndo kwanza inazuka, kwa hiyo nilihitaji niwe makini. Unaambiwa bwana, kumbe kwenye ule mlipuko hawakupona tu Catherine na Paul, bali hata Patrick na yeye akiwa ni mmoja kati ya watu waliopona, lakini alitoka akiwa ameharibika upande mmoja uso wake na kupelekea hata jicho lake moja kuharibika na kushindwa kuona kabisa. Kitu ambacho hatukuweza kujua, ndani ya mwili wa Patrick alikuwa ameingiwa na mdudu ama jini aliyekuwa akimwendesha na kufanya ile matukio ya ajabu. Na ndio maana mwanzo kabisa nilikuwa nikionyeshwa na kuandaliwa kuja kupambana na huyu jini aliyekuwa amemwingia Patrick ili kusudi kuja kuangamiza ulimwengu, na alipanga kuanzia katika nchi yetu kisha asambae dunia nzima. Sasa akawa anatafuta sababu ama chanzo, na ndipo akaona alianzishe kwenye sampo ya damu ya marehemu Daniel. Watu tukiwa tunapanga yetu, kumbe jini alikuwa mwilini mwa Patrick, alikuwa na yeye anapanga yake. Na usiku wa siku hiyo alikuwa anakuja kutuvamia na kuteketeza watu wote waliokuwa kwenye ile kambi ili kusudi kuzuia mimi nisije nikafanya kile ninachotakiwa kufanya ili kumaliza ile tatizo. Na mimi zamani nilikuwa nimeshaonyeshwa nini kitakachokwenda kutokea usiku ule, basi nikawahamisha watu wote na tukabaki wapambanaji tu kwa ajili ya kumzuia bwana Patrick, na kila mtu alikuwa ameshachukua nafasi yake na kusubiri wakati ufike. Usiku wa manane, huku kibaridi kikizidi kupuliza, mara tukaanza kuhisi upepo mkali ukivuma kutoka nje ya uzio kuingia ndani ya ule uzio. Upepo uliambatana kama radi na vumbi nene likitanda juu kiasi cha kufikia hadi kututisha. Mbona natisha hivi? Velo alinieleza huku akiwa ananitazama. Usiogope, hivyo ni vitisho tu. Ile tunamaliza kusema hayo, mara tulianza kumwona Patrick akishuka kutoka hewani huku akiwa anatazama kila eneo la lile kanisa. Alipotua tu chini akatulia na kusimama kujiamini, akanyoa mkono wake wa kushoto kisha akaupigiza chini, na pale pale tetemeko zito likaanza kupita na kufanya ardhi itikisike. Mara majengo sambamba na ule uzio wa kanisa ukaanza kuanguka chini, mara kanisa na lenyewe likaanguka chini, huku tukiwa na hofu na wale watu tuliokuwa tumewaficha chini ya andaki ya lile kanisa. Tulipoona ametulia akiwa kama mtu anayetafuta kitu, ndipo tukajitokeza na kuanza kushambulia kwa risasi zetu. Ikawa kama tunatwanga maji kwenye kinu. Yule mtu alifutika kama upepo na kuwa vumbi jeusi, kisha akaanza kuzunguka kutafuta tulipokuwa tumejificha. Lile vumbi lilikuwa liko kasi sana kama umeme, na likikugusa tu jua basi umeumia, yani unakufa pale pale, tena kwa kuchanachanwa na kukaukiana. Jificheni kwenye mawe. Niliwatahadharisha waliokuwa karibu yangu, nao walifanya hivyo. Asa ile kuja kutulia hivi, na aliporudi tena kusimama katikati, watu wengi sana walipiga kelele na walikuwa wameuawa kikatili sana. Ndipo nilipomuona akizama chini ya udongo kwenye zile nyufa za ardhi zinazotokana na lile tetemeko. Ameenda wapi? Keti aliuliza kwa kinyanyuka na kushangaa. Sijui, Hamida alimjibu mwenzake huku akiwa anachungulia mahala alipokuwa amepotelea. Ile bado tunajiuliza, mara akarejea kutoka chini ya ardhi, lakini ajabu alirudi huku akiwa amemshika baba yangu. Ulifanikiwa kuokoa kipindi kile ulipowazuia na sumu. Nataka uje uokoe na hapa. Patrick alizungumza kwa ujasiri huku akiwa amemshikilia baba. Usiende, anataka jitokeze ila kuue. Velo alinikataza na kunishika mkono. Niliamua kumsikiliza Velo, lakini kumbe Patrick hakuwa anatania. Aliamua kumchinja baba yangu, kumtenganisha kichwa chake na kiwiliwili, kisha akamwachia akianguka chini. Sio siri, niliumia sana kujikuta nikichomoka kama mshahara na kumfuata Patrick kwa hasira. Hata kabla sijamfikia nikajikuta nikipigwa kikumbo kimoja cha hatari na vile viumbe vyeusi na kwenda kuangukia kwenye nondo zilizonichubua miguuni. Nilinyanyuka kwa hasira huku nikiwa na utazama mwili wa baba yangu aliyekuwa ameshakata roho zamani. Frankie, Velo aliniita huku akinirushia ule upanga wangu.
Niliona lile panga na nikaruka hewani kuridaka kama nyani anavyodaka matawi ya miti ama maembe. Ile natua chini pale pale nikajisi mtu wa tofauti sana. Misuli ya mwili wangu ilianza kunisimama hadi mwili ukawa unaniuma, huku nikitetemeka na kujawa na nguvu ambazo sikuwahi kuwa nazo. Nilimtazama Patrick aliyekuwa akicheka kwa dharau kama kawaida yake na kutaka kunifuata, lakini na mimi nikaenda hewani huku upanga wangu ukiwa uko juu, na ile namfikia tu nikaushusha na kupita na vumbi lililokuwa linapita kwenda nyuma. Nilisimama huku nikisikilizia kama atarudi tena. Mara nikaanza kuona kama mtu anatemeka na kuanza kutokwa na damu mwilini mwake. Hapo ndipo nilipogundua kwamba yule kiumbe alikuwa anauliwa na lile panga na wala sio kitu kingine. Mwanaume nikainama chini kukwepa vumbi lililokuwa linataka kunigusa usoni, kisha nikaburuzika chini kunikumbuka kile kitendo kama nilishawahi kukifanya kwenye ile ardhi ya kuzimu nilipoenda kupewa mafunzo wakati napigana na yule mtu mwenye mikono minne. Watu wote wakabaki wakitazama ule mpambano, kwa maana hakuna aliyeweza kuthubutu kuniingilia, kwa maana ulikuwa sio wa kawaida. Nilibaki nikizungusha panga hewani huku nikimsogelea Patrick aliyeonekana kuchukia baada ya kuniona nina uwezo mkubwa sana ambao hata yeye hakuutarajia. Ukawa ni mwendo wa kunisogelea na mimi napeleka panga, nikajikuta nikimchanachana kila sehemu ya mwili wake mpaka akaanguka chini na kubaki akiwa amepiga magoti na kichwa chake akiwa amekiinamisha chini. Nilimsogelea taratibu huku nikiwa nimechukia na kusimama mbele yake. Atakayeua kwa upanga basi hata atakufa kwa njia ya upanga. Nilizungumza hayo maneno na kunyanyua panga langu hewani na kumkata kichwa bila huruma. Watu wote walifumba macho na hawakuamini baada ya kuona nimemkata kichwa kaka yangu ambaye tulichangia mama. Sikuwa na jinsi zaidi ya kufanya vile, kwa maana yule mtu alikuwa ameshabadilika na alikuwa sio mtu tena. Kwa hiyo hata ningesema nimwache asingekuwa ana faida kwetu, cha zaidi ndo kwanza angeendeleza maafa na matatizo. Varangati ilikuwa imeisha na watu wote wakatoka nje na kuja kushangilia na kunipongeza. Hakuna aliyeamini kama nimeweza kumaliza lile tatizo kumua Patrick aliyekuwa akiongozwa na jini mbaya. Kazi bado haijaisha. Natakiwa kwenda Dodoma kwenye mnara wa Mwalimu Nyerere, pale ndipo ninapotakiwa kwenda kuzima mtambo unaotumika kusambaza hivi vimelea vya ugonjwa. Nilizungumza huku nikiwa nimesimama katikati ya watu wote. Kesho yake asubuhi safari kuelekea Dodoma ilianza, na ilikuwa ni safari ya watu tuliosalia. Lakini huko njiani tulikuwa tukipishana na mazombi wakihangaika huku na huko, lakini tukawa hatuna mpango nao, kwa maana mkuu wao aliyekuwa anawaongoza alikuwa ameshakufa. Ilikuwa ni safari ndefu iliyochukua siku mbili, kwa maana tulikuwa tukipumzika kila tulipokuwa tunakuta mji. Na kama nilivyowaeleza kweli, tukaenda kwenye eneo wanaloliita Nyerere Square na kuchukua ile bilika. Chini ya ule mnara kulikuwa kuna kitu kama bango lilokuwa limeandikwa maandishi. Nikaling'oa na kukutana na nafasi ambayo ilikuwa inalingana na umbo na ukubwa na ile birika langu. Nikachukua kile kitabu kilichoandikwa na ule uchunguzi wa wale madaktari na kuweka ndani ya lile bilika, kisha nikalipachika lile bilika kwenye lile eneo. Nilipochomeka tu lile bilika, pale pale upepo mkali ukaanza kuvuma na kuzunguka eneo lote la pale, na ulikuwa ukivuma huku ukiwa kama unavutwa na kuingia ndani ya lile bilika. Ile hali ilidumu takriban nusu saa nzima, na mimi nikiwa nimesimama pale pale ili nipate kushuhudia mwisho wa ule mchezo. Baada ya kutulia hali ya hewa kuwa shwari, nilianza kuona lile eneo lililokuwa limepachikwa lile bilika likijifunga na kuwa kama awali. Nilibaki nikishangaa kwa maana sikutarajia kama ile sehemu ingejifunga tu yenyewe. Kila mtu aliyekuwepo pale alibaki akishangaa kwa jinsi hali ya hewa ilivyobadilika na kuwa hewa safi, na wale waliokuwa mazombi walianza kuanguka chini na miili yao ikawa inapukutika kama vumbi ama mchanga mwepesi na kupaa hewani. Sasa anga zima lilikuwa linatapakaa takataka za miili ya wale mazombi, na ile hali iliendelea kwa muda wa siku nzima mpaka baadaye anga likawa safi tena. Watu sasa wakaanza kuonekana mmoja mmoja mtaani, na watu ndio wale waliofanikiwa kupona na kujificha muda wote huo wa janga la virusi vya uzombi. Nilikutana tena na wenzangu baada ya kumaliza lile swala na kujikuta wote tukifurahi licha ya kuwa tulikuwa tayari tumekwisha poteza baadhi ya wapendwa wetu. Frank, nashukuru sana kwa muda wote ambao tulikuwa pamoja mimi na wewe. Velo alisikika akizungumza huku akinitazama na akiwa amembeba Angel. Kwa nini nasema hivyo? Ina maana naondoka? Ya, inabidi niondoke. Nikaendelee kuwatafuta wazazi wangu. Velo, hebu acha masuala yako. Sisi hapa tuishakuwa ndugu na huwezi kujua ni wapi utakapowapata.
Nilikuwa nawe kabla ya matatizo hayajatokea, na nikaja kukutana nawe baada ya matatizo kutokea. Na sasa matatizo yameisha na mimi sina budi kurejea nilikokuwa. Sijakuelewa Vero. Frank, umepata heshima kubwa sana. Na miaka mingi nilikuwa nikitafuta mtu atakayeweza kuja kuishinda hii vita, lakini nilikuwa na feli kwa kuwapata wanafunzi ambao walishindwa kukamilisha masharti. Lakini wewe hatimaye leo hii umeweza. Hakika umeniheshimisha sana na ninaenda kupewa cheo kikubwa sana nyumbani kwetu. Huku akiwa ananipa mtoto nimshike. Nilimpokea mtoto huku nikiwa na mshangaa Velo kwa sababu sikuwa na muelewa alichokuwa nakizungumza. Mimi ndiye yule bibi niliyekutana na wewe katika ile nchi ya wafu ama nchi ya kuzimu. Na mimi ndiye yule dada niliyekufundisha jinsi ya kutumia ule panga na lile bilika. Na mimi ndiye Velo unayemuona hapa mbele yako. Hakika mimi ndiye kila kitu kwenye maisha yako na ninakupenda sana Frank. Alizungumza maneno hayo na kuja kunikumbatia kisha akanibusu shavuni na kuachia zawadi ya huyo mtoto ambaye mara ya kwanza tulimpa jina la Gift na tukaona halifai na tukaamua kumpa jina la Angel. Basi huyo ndio mtoto ambaye tulimpata baada ya mimi kufanya mapenzi na wewe. Amini hivyo na itakuwa hivyo. Wakati anaongea maneno hayo, Velo akawa anaanza kubadilika na kuwa sura kama yule dada aliyekuja kunipa taarifa juu ya kinapokuwa hai, na ndipo nilipoanza kukumbuka ile sura ndio ile sura ya yule msichana aliyekuwa akinifundisha kutumia ile panga. Hatimaye Velo alitoka kwenye mboni za macho yangu kupaa hewani kama malaika ama kama Yesu alivyopaa kipindi cha utawala wake. Nilibaki kutazama angani na Angel akiwa anacheka kwa kitazama angani na kurusharusha mikono na miguu yake kama ilivyo kawaida yake. Nikuulize jambo moja mdau, vipi kama tukifanya hapa ikawa ndio mwisho kabisa wa simulizi inayoitwa Vita ya Kichawi ama Magic War? Au kuna kitu ambacho bado hujakijua ambacho ungependa tuweke season 3, yani msimu wa 3 ili uweze kukijua? Basi acha comment yako hapo chini kutaka kujua kwamba ni kitu gani unahitaji kujua ili tuwe na season 3 ya simulizi. Na kama hakuna, basi comment kwamba hapa ndio mwisho, lakini mwisho wa simulizi kumbuka utakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine. Kwa comment yako itaamua kuwe na season 3, na kama unataka iwepo season 3, andika maswali ambayo ulitaka kuyajua yaliyokosekana ndani ya msimu wa pili. Lakini mtunzi alituambia hivi, na huo ndo mwisho wa simulizi yetu ya Magic War. Ikumbuke majina na maeneo yaliyotumika humu hayahusiani na ukweli wowote, ni maeneo ya ukweli, lakini matukio yote ni ya kubuni, hakuna matukio ya ukweli. Pia ningependa kuelesha kwamba hadithi hii ina mwingiliano na hadithi ya Sayari ya Guta pamoja na hadithi ya Mwisho wa Dunia. Lakini mwingiliano wake ni kwamba inaanza Sayari ya Guta, alafu kuna hadithi inayoitwa Sintosahau Somalia ambayo Dr. Kigoe atatusimulia kilichomkuta nchini Somalia yeye na binti yake Warda kipindi iko akiwa bado mdogo. Na haya yote yalimkuta baada ya kutoka kupokea tuzo ya heshima duniani nchini Marekani, na ndipo kikamkuta kisanga cha kutekwa ndege yao na magaidi. Ikitoka sasa hiyo Sintosahau Somalia ndio itafuata Magic War, na ikitoka Magic War itafuata simulizi inayoitwa Money from Guta. Hii ni hadithi inayozungumzia alien aliyekuja duniani kumtafuta mzazi wake aliyesadikiwa mzazi wake alikuwa akipatikana Tanzania. Huyo alien alisadikiwa akitokea kwenye sayari ya Guta na alileta kizaazaa kikubwa sana duniani. Ikitoka hiyo The Money from Guta ndo inafuata Mwisho wa Dunia, na ikitoka Mwisho wa Dunia ya mwisho kabisa katika mfululizo ama mwendelezo wa hivi visa ambavyo chanzo chake kilikuwa ni sayari ya Guta, ni simulizi inayoitwa Vita vya Sayari, yani Planet Wars. Hiyo yenyewe inazungumzia vita vinavyozuka baada ya binadamu kuhama katika sayari ya dunia, na yote hii ni kwa sababu dunia ilisambaratika kama tulivyopata kuona mwisho wa hadithi ya Mwisho wa Dunia. Je, ni sayari gani hizo zilizoingia kwenye vita hivyo? Na je, hivyo vita vitapiganwa na wanadamu tu ama kuna viumbe wengine? Basi mimi nakwambia mpenzi msikilizaji wetu, kisa kilianza kwenye sayari ya Guta, basi hata kumalizika kitakwenda kumalizikia huko huko angani kwenye sayari. Shukran kwa Mungu kuendelea kutuweka hai na salama, maana bila uwezo wake sisi sote sio kitu. Shukrani pia kwa timu nzima ya wafanyakazi wenzangu wa Simulizi Mix Entertainment na mashabiki wetu wote pande zote duniani. Jamani, sina mengi ya kuwaeleza zaidi ya kusema kwamba nawapenda sana. Msione kimya, tunaandaa vitu vipya na vikali, lakini ngoja tumalize na hivi vipolo. Shukrani zangu pia ziende kwa mdongo wangu Bwana Ali Kigoye kwa kuniwezesha kwa namna moja ama nyingine mpaka nimeweza kuileta kwenu hii simulizi.
Pia shukrani kwa kaka yangu Ramadhani Kigoye, ama unaweza kumuita Mr. Kigoye, mme wa Salome ama Mrs. Kigoye. Asanteni na wapenda sana. Chao. Huyo alikuwa ni Amani Kigoye. Mimi nasema asante sana kwa wewe ambaye umekuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa simulizi ya The Magic War. Usikose kuungana nami katika simulizi zote ambazo mwandishi ametuambia kwamba zinakuja, na chanzo chake chote ni safari ile ya kwenda Guta. Mimi kama kawaida nyuma ya mic nitaendelea kuletea kisa kimoja baada ya kingine. Wewe jukumu lako ni kuhakikisha kwamba ndani ya simu yako ipo SmixApp, lakini pia umesha subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, basi hakuna kisa kitakachokukosa. WhatsApp tupo kupitia 0677 062 012. Unaweza ukatucheck tukawa tukipiga stories hapa na pale na kukupa updates kadhaa juu ya story mpya zinazokuja na ambazo zinakuwa zinaendelea kutrend. Tukutane katika simulizi ijayo, mimi nikiwa ni Director ON, mtunzi wa simulizi akiwa ni Amani Kigoye.